الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amantu
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan wa mustafana wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awalan usi wa usikum bi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula. Ya ma'ashara al-ikhwa, ya ikhwatul karim, awali ya kwanza baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama shukurani zote tunatakiwa mimi na wewe kuzielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye ambaye anastahili kushukuriwa kwa neema kubwa anazotuneemesha na kwa neema ndogo ndogo anazotuneemesha Allah tabaraka wa taala. Lau haya akapewa mtu kwamba aweze kuwagawia watu walau kidogo, ya kwamba asingeliweza kuwaadilia, kuwafanyia uadilifu kama vile anavyotufanyia Allah subhanahu wa ta'ala uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, lakini neema kubwa ambayo mimi na wewe bado tunaendelea kuitumikia na kuifurahia ni neema kubwa ya kuendelea kuzipata neema za kupumua na afya zetu zikiwa salama, kwamba hii ni neema kubwa sana, kwamba sisi tuko na siha zilizokuwa nzuri. Ili uweze kukijua thamani ya kitu ulichokuwa nacho, yupo mwenzio anatamani kukipata ulichokuwa nacho, kwamba mgonjwa anatamani kuipata siha iliyokuwa nzuri kama wewe hivi sasa ulivyokuwa na siha nzuri.
Kwamba safari yako ya neema ulioneemeshwa na Allahu Tabaraka wa Taala ya utajiri, yupo fukara anaitamani nafasi hiyo uliokuwa nayo, yupo miskini anatamani kuwa na safari hiyo. Kwa hiyo kila kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamekosa neema za macho, lakini wewe unayo neema ya macho, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamekosa neema za kutembea kwa hatua kupitia miguu yao, wewe unayo, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana mikono, lakini wewe unayo mikono yako miwili na unaweza kutenda kazi zako kupitia mikono hiyo. Wapo watu hawana hiyo mikono, wanatamani kuwa na neema ya mikono. Wapo watu hawana neema za masikio kusikia kama wewe unavyosikia hivi sasa, wanatamani kuwa na hiyo neema. Ama mtu hawezi akajua kana kwamba ana neema isipokuwa neema ile itakapomuondokea, ndipo atakapotambua kwamba neema hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliniruzuku neema kubwa sana. Muulize yule kipofu ambaye nyuma alikuwa akiona na baada ya muda akapofuka, nini atakachokueleza? Anasema, ama neema niliyokuwa nikiitumikia nyuma nilikuwa na faidi kuona vingi, lakini hivi sasa neema ile nimenyimwa, natamani kurudi kwenye neema ile. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapokuwa kwenye neema ambazo anatuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vema tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hizi siha tulizokuwa nazo sisi hatuzilipii chochote. Wapo ndugu zetu hivi sasa wapo kwenye sakaratul maut, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu hivi sasa wako mahospitalini, wamewekewa namna mbalimbali za madripu. Wapo wengine wamewekewa madripu ya maji ili waweze kupata siha iliyokuwa nzuri. Wapo wengine wametundikiwa dripu za damu ili waweze kuongezewa damu zao kwenye miili yao, waweze kurudi kwenye siha iliyokuwa nzuri. Nao wanatamani kurudi kwenye siha iliyokuwa nzuri kama mimi na wewe hivi sasa tunavyoneemeka na neema hii. Ikiwa mimi na wewe tunaneemeka kwenye neema hii, ni vema tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani neema hizi tunapoziondokea au zinapotuondokea tunakuwa hatuna pa kushika isipokuwa tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo wengi wao baada ya kuonesha mitihani hii wanatelekeza lengo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanarudi kwenye upande wa kutegemea waganga, kwamba sasa wako tayari kusikiliza waganga wanachowaambia, nje na kutarajia kwamba mtihani alioipata ilitakiwa yeye arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru kwa mitihani alomkea, kwamba mitihani alokugea Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupima imani yako. Je, ima utashukuru ama utakufuru? Kadhalika vile vile wale wanaosema hadha min fadli rabbi, katika zile fadhila anazokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo miongoni mwa hizi fadhila ambazo anatugea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule mbele inaendelea imma shakiran imma kafuran, ima ushukuru ama ukufuru. Kwa hiyo chochote atakachokutahini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani, kumbuka kwamba kitu ambacho ulikuwa nacho kabla ya kupata hicho ulichokuwa nacho, kwamba ile ilikuwa ni neema kubwa sana, na hii huwezi ukaijua isipokuwa itakapoondoka neema ile. Kwa hiyo hata mtu anapoondoka katika mgongo huu ardhi, anapofika kwenye mwanandani, kwamba analia, analia na kujutia, analia na kujutia, ananyenyekea kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi laula akhartani ila ajalin karib, ya Rabbi, ningeliomba unicheleweshe muda kidogo tu mimi nirudi duniani. Lakini duniani huku huku, ndugu zanguni, ndiko ambapo sisi tunaweza tukaishi miaka aliyotukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaishi miaka 20, Tukaishi miaka 30, tukaishi miaka 40, tukaishi miaka 50. Sasa duniani huku huku, ima kama umeishi miaka 40 duniani, unarudi ili ukafanye nini? Wakati duniani ulikuwepo ni sehemu ambayo ulipewa wewe ili uweze kujitengenezea mazingira yako ya kuondoka nayo akhira. Na ilhali tunaambiwa hapa duniani tuishi kama watu waliokuweko stendi, wanasubiria gari lao litakapofika waweze kurejea kwenye sehemu wanakoelekea. Sasa ikiwa sisi ni wasafiri na tunasafiri muda wote, tunatakikana tujiandae na safari ambayo haimwachi mdogo wala haimwachi mkubwa, kwamba sisi sote tutakuwa ni wenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi ni warejeaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujiandae na vitu ambavyo vitakwenda kumfurahisha yule ambaye atakaye kupokea, kwamba kama tunatamani mgeni wetu anapotutembelea, tunatamani atakuja na zawadi mbalimbali ambazo sisi zitatuvutia na kutuvutia, kwamba tukafurahika kupitia zawadi ambazo atakazotuletea. Vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunarejea na yale ambayo anayochukia? Vipi sisi tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilhali tuje tuanze kujutia kwamba tunatamani kurudi duniani tena? Kwamba mtu atatamani kurudi duniani si kwa ajili ya mengine, atatamani kurudi duniani ili aje afanye yale mazuri ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Taala. Ikiwa hivi sasa haumridhishi Allah Tabaraka wa Taala, unatamani ya kwamba ni nani atakayekuridhia? Ikiwa hauyafanyi yale ambayo anayaridhia Allah Tabaraka wa Taala, unatamani ni nani atakuridhia? Ikiwa huyafanyi yale ambayo Muumba wako amekuamrisha uyafanye, unatamani ni nani atakuridhia? Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba haya yote ni baada ya utangulizi wa kuikurubia unwani ya hutuba yetu ya leo, kwamba al-unwanu li khutbatuna al-yawma, unwani ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddath ala taqwa. Hutuba yetu ya leo itatuzungumzia na tutaelezea uchamungu wa kumcha Allahu Tabaraka wa Taala.
صل على محمد.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka mimi na wewe tuweze kumcha Allahu Tabaraka wa Taala, tuweze kumwogopa kadri ambavyo tunavyoweza, kadri ambavyo tunavyoweza, kwamba alipotuelezea manittaqillaha haithuma kunta, yeyote mwenye kumcha Allahu Tabaraka wa Taala popote anapokuwepo, popote anapokuwepo, jambo la kwanza analomtengenezea Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yarzuquhu min haithu la yahtasibi, kwamba baada ya kumcha Allahu Tabaraka wa Taala, ikiwa sisi tunasema riziki zetu zimekuwa ngumu, ikiwa sisi tunasema mambo yetu yamekuwa ni magumu, ikiwa sisi tunasema harakati zetu za kimaisha haziendi, ni kuonesha sisi tumeachana na njia ya kumcha Allahu Tabaraka wa Taala. Ikiwa sisi tutamcha Allahu Tabaraka wa Taala, faida tunazopata ikiwemo miongoni mwa riziki zetu ni kuwa nyepesi. Na ni yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala ananena maneno yake kwamba manitakillaha, mwenye kumcha Allahu Tabaraka wa Taala, yarzukuhu min haithu la yahtasib, kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku kwa njia yoyote anayoitaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna yoyote vile Allahu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Lakini wa fi riwaya wayarzukuhu bighairi hisabi, kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala anapomruzuku mja wake anamruzuku pasi na hesabu ya kipimio ambacho kitampimisha yule mtu ni riziki gani amepata, ni kiasi gani amepata cha riziki.
Kwamba ikiwa sisi haya yote tunatakiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ili mambo yetu yawe mazuri na yawe mepesi, tukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapata faida kama hizi. Ndugu zanguni, vipi sisi tunasema maisha ni magumu? Vipi sisi tunasema harakati zetu haziendi? Ila hali tukijichunguza mimi na wewe, hatumchi Allah Tabaraka wa Taala, hatufanyi ibada, hatuna sisi muda na kitu kinachoitwa kumcha Allah Tabaraka wa Taala. Sisi ndio ambao tunaotumikia riba, sisi ndio ambao tunaotumikia dhambi za uzinifu, sisi ndio ambao tunatumikia kadha wa kadha katika maasi ya kumuudhi Allah Tabaraka wa Taala. Vipi riziki zetu zitakuwa nyepesi? Vipi hali zetu zitakuwa nyepesi? Vipi harakati zetu zitakuwa ziko vizuri? Haziwezi kuwa vizuri isipokuwa sisi wenyewe tumrejee Allahu Tabaraka wa Taala, isipokuwa sisi tumche Allahu Tabaraka wa Taala. Na hii ni faida ambayo kwa mtu atakayemcha Allahu Tabaraka wa Taala anapata faida kama hizi, kwamba mambo yake yanakuwa ni mazuri, mambo yake yanaenda vile ambavyo anavyopangilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile mambo yake yanavyokwenda. Ikiwa yamekuja kwa kheri anasema alhamdulillah, na ikiwa yamekuja tofauti na vile alivyotarajia anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema hii ni kadari kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini katika riwaya, katika haya mambo ya riziki, ayuha al-ikhwa al-karim, sisi kwamba tumeacha hata ule mpangilio wa kuwaombea dua ndugu zetu, tumeachana na ule utaratibu wa kuwaombea hata dua wazazi wetu. Na haya ni maneno ambayo yanapatikana katika hadithi al-Qudus, kwamba anaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha taraka al-abdu du'a lilwalidaini inqata'a rizqahu, kwamba riziki inapungua hata sisi pale ambapo tunaacha kuwaombea wazazi wetu, ima wako hai, ima wametangulia mbele za haki, kwamba sisi pale tunapoacha dhima la kuwaombea au kuwatakia maghfira ndugu zetu, kwamba hata riziki zetu zinapungua. Ndugu zanguni, haya ni maneno ambayo yako katika hadithi al-Qudusi, yanaeleza ya kwamba mja anapoacha kuwaombea wazazi wake, yanqata rizqahu, inapungua riziki yake. Kwamba sisi kwenye swala hili tumejiweka nyuma, hatuko tayari. Hata tukiangalia kwenye mfumo alivyoelezea Allahu Tabaraka wa Taala, yeyote atakayewafurahisha wazazi wake, hakika huyu amemfurahisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Na yeyote atakayewauzi wazazi wake wawili, hakika huyu amemuuzi Allahu Tabaraka wa Taala pamoja na mtume wake. Vipi sisi? Aina sanaishi? Wapi sisi tunaishi? Tunaishi katika marhala gani? Sisi ndio wale ambao tunagombana na wazazi wetu, sisi ndio wale ambao kwamba hatuna uchaji wa kumcha Allahu Tabaraka wa Taala katika kushindania kauli na wazazi wetu, kwamba hatuko tayari kumfurahisha Allahu Tabaraka wa Taala kwa yale ambayo tunatakiwa tuwafanyie wazazi wetu, kwamba hivi leo sisi hatuna habari na mama zetu, hatuko habari kabisa. Ikiwa wewe hauswali, utamwombea vipi mzazi wako? Ikiwa wewe hauswali, utamtakia vipi maghfira mzazi wako alokutangulia? Vipi utamtakia maghfira ikiwa hauswali, ikiwa haufanyi ibada, vipi utamwombea? Na dua iliyokuwa nzuri ni dua ambayo unatakiwa kuwaombea wazazi wako. Wa kullahuma qawlan karima, kwamba ikiwa wazazi wako wako hai, basi sema nao kauli zilizokuwa nzuri, kwani kwa wao wana dua ambazo hazina pazia, kwamba hazina kipingamizi pale wanapokuombea. Ikiwa ni mwanao anasema, mwanangu, na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku na kufungulia milango yako ya hitajio lako unalohitaji, ima ni riziki, ima ni harakati zako za kimaisha, Na ni wazazi ambao dua zao zinakuwa ni makbul, kwamba hakuna mzazi anayemwombea mwanaye dua ya kheri kama mzazi ambaye amekuzaa, kama mzazi ambaye amekulea. Wazazi hawa kwamba wao wanasimama na kidete cha kukuombea kwa Allahu tabaraka wa taala uweze kufaulu katika haya maisha ya kidunia. Wanakuombea uweze kufaulu katika maisha haya ya kidunia, na wao wafurahie kufanikiwa kwako, na wao wafurahie kwamba kufikia lengo lako, kwamba umefikia lengo zuri, unamcha Allahu tabaraka wa taala, unaswali, na wazazi wanafurahika wakiwa wanamuona mwanao anaenda katika njia ambayo anaipenda Allahu subhanahu wa taala. Wazazi wanafurahia pale wanapomuona mwanao anaelekea katika misingi anayoiridhia Allahu tabaraka wa taala. Na hii ni kwa wachache ambao wanafaulu. Wengi wao hawana kauli nzuri na wazazi wao, wengi wao hawana maneno mazuri na familia zao. Sasa ikiwa hali ziko hivi, vipi wewe utakuwa na mambo yako mazuri, ikiwa kama Allah ameeleza kwenye hadithi al-Qudusi kwamba riziki zetu saa zingine zinakuwa ni ngumu kwa sababu ya sisi kuacha kuwaombea wazazi wetu, kwamba sisi kuacha kuwaombea wazazi wetu ni kuonesha hata mambo yetu pia yanakuwa ni mazito. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutangulizia ya kwamba manittaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba mwenye kumcha Allahu tabaraka wa taala anamruzuku pasi na hesabu yoyote, pasi na idadi maalumu ya kile ambacho amemruzuku. Sasa ikiwa mimi na wewe tutashikamana na kivazi cha kumcha Allahu tabaraka wa taala, hakika sisi tutakuwa ni wenye kufaulu kama alivyoeleza Allahu tabaraka wa taala katika maneno yake matukufu, anaeleza ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu wote ambao wanaomcha Allahu tabaraka wa taala. Ikiwa sisi tutakuwa tunamcha Allah subhanahu wa taala, ni kuonesha sisi tunajipendekeza katika kipambo cha kuwa ni miongoni mwa waja wenye kufaulu mbele za Allah subhanahu wa taala, kwamba Allah subhanahu wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kufaulu.
Amin.
Allahumma ja'alna minal faizin, Allahumma ja'alna minal faizin.
Amin.
Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lilmuttaqina mafaza. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Awalan usi wa usikum binafsi bitaqwallahi marratan thani fi khutbati thani. Awali ya kwanza nichukue fursa hii katika kuwahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kama tulivyoainishiwa kwenye hutuba ya kwanza, na huu ni mwendelezo wa hutuba ya pili, ya kwamba mwenye kumcha Allahu tabaraka wa taala ni mwenye kufaulu katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira. Lakini pia hatuwezi kuwa ni wenye kufaulu isipokuwa mpaka tushikamane na yale ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala sisi ametuumba lengo na makusudio tuweze kufanya ibada, na hivi leo sisi sio wafanyaji ibada, sisi tuko mbali na ibada. Vipi maisha yetu yatakuwa mepesi? Vipi harakati zetu zitakuwa nyepesi? Sisi ndio wale tunaogombana na wazazi wetu, sisi ndio wale ambao hatuna kauli nzuri na wazazi wetu, sisi ndio wale ambao hatuna kauli nzuri na jamii. Vipi tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia na akhera? Vipi sisi Tutaishi katika maisha ambayo hayahitaji msaada isipokuwa amali ambazo wamezitenda katika maisha ya kidunia, kwamba ikiwa sisi tutakuwa tumefeli katika maisha ya kidunia, tusitarajia akhera tutakuwa ni wenye kufaulu. Ikiwa tutafaulu katika maisha ya kuitengeneza akhera yetu hapa duniani, basi sisi tutakuwa ni wenye kufurahika kwa yale ambayo tumeyatengeneza katika maisha haya ya kidunia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuomba kwa utukufu wa siku ya leo atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wenye kujibiwa dua zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifat nabika la tahqiqi Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an sahabatihim kullihim ajma'in. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ahdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdal wa ajal wa aqimis salah.